Bado wanazidi kukuletea salamu za pongezi kutoka sehemu tofauti tofauti ambazo wamepongeza viongozi wa Simba Sports Club waliopatikana katika uchaguzi wao mkuu ambao umefanyika jijini Dar es Salaam na kupatikana viongozi ambao wataweza kuiongoza klabu ya Simba Sports Club kwa kipindi chingine cha miaka 4. Mangungu Murtaza, kiongozi ambaye ameshinda nafasi ya wenyekiti katika klabu ya Simba Sports Club, mmoja kati ya kiongozi ambaye maneno yalikuwa mengi sana. Sasa taarifa kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young African, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young African ametoa pongezi kwa viongozi ambao wamechaguliwa na Simba Sports Club, lakini pia amempongeza sana Murtaza Mangungu kwa kuweza kuaminiwa tena kwa mara nyingine na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Murtaza Mangungu ameshika nafasi hiyo kwa mara nyingine tena baada ya wanachama kumwamini. Rais wa Dar es Salaam Young African ameandika maneno haya akisema ya kwamba anampongeza Murtaza Mangungu kuchaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kwa kuchaguliwa katika kipindi kingine kuiongoza klabu hiyo inaonyesha namna ambavyo wanasimba na wanachama wa Simba wameelewa uongozaji wake. Aidha, amepongeza wajumbe wa bodi ya wakurugenzi waliochaguliwa kwenye uchaguzi huo. Apongeza wakurugenzi waliochaguliwa katika uchaguzi huo waliofanyika jijini Dar es Salaam, Dr. Seif Ramazani, Muba Asha Baraka, CPA Isa Masud Ij pamoja na Dr. Rudney Chiduo na Selemani Harubu. Huyo ni rais wa Dar es Salaam Young African, wanakuambia kwamba mpira sio uadui, mpira ni urafiki, na ndio maana hata leo naona Simba Sports Club wanapokea salamu kutoka kwa rais wa Dar es Salaam Young African, mmoja kati ya watani wakubwa sana wa soka, wapinzani wakubwa sana wa soka la Tanzania. Lakini rais anakuambia ya kwamba mimi nakupongeza Murtaza Mangungu ya kupata nafasi ya kuchaguliwa tena kuiongoza klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa mara nyingine tena. Lakini moja kati ya kampeni ambayo Murtaza Mangungu alikuwa akiifanya mara nyingi sana, yeye alikuwa anapenda kuongea kwamba mimi nitaifunga Yanga. Yaani Murtaza Mangungu alikuwa anakuambia kwamba mimi nitaifunga Yanga. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 4 ambacho kimepita, Murtaza Mangungu inaelezwa mikakati yake imefeli, hakufanikiwa kuifunga Yanga. Kwa hiyo wanayanga kama bado watakuwa wana furaha hivi ya kuona ya kwamba yule mtu ambaye alisema ataifunga Yanga amepita tena. Kwa hiyo hao jamaa wasahau kuhusu kutufunga. Wasahau kuhusu tena kuja kuifunga Yanga, na ndio maana hata rais ameonekana kaandika ujumbe huu na salamu za pongezi hizi kwa mwenyekiti mpya ambaye amechaguliwa kwa mara nyingine tena wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu, ya kwamba nimefurahi baada ya kuchaguliwa tena kwa mara nyingine tena. Huu ndio utani wa jadi wa Tanzania kati ya Simba na Yanga. Mpira sio uadui, mpira ni urafiki. Uadui unakuwa ndani ya pichi, ndani ya kiwanja, nje ya hapo mambo mengine yanaendelea kama kawaida. President of Dar es Salaam Young African Engineer Hersi ametoa salamu hizo kwa watani zake Simba Sports Club. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo, unaionaje hiyo? Lakini pia unatupata kupitia engo gani ya Tanzania? Uko wapi unafuatilia Battle TV? Tuweze kujua fans wetu wa Battle TV unatupata ukiwa wapi. Lakini kikubwa zaidi, uwe fans wa Battle TV namba moja kabisa, usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo kama bado huja subscribe, uweze kupata kuwa karibu na Battle TV kila wakati, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele.